Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sisi mashehe kutoka mkoa wa Dar es Salaam tumekuja kwa nia moja ya kumpongeza Nabii Mkuu GeorDavie kutoka mkoa wa Arusha kwa yale mambo anayoyafanya mazuri. Sisi tunampongeza. Kwanza imefikia amepewa tuzo na rais wa Burundi. Kwa hiyo kwanza hilo tunampongeza, halijawahi kutokea kwa nabii yoyote aliyofanya kitu kama hiko, isipokuwa hawa manabii ndo wanatokea kumchafua, lakini sisi tunasema kwa umoja wetu, mpaka imefikia anataka kuja mkoa wa Dar es Salaam, kuna vipingamizi fulani fulani vya kwa ajili ya kumchafua. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, sisi tutamkaribisha mkoa wa Dar es Salaam, na sisi wenyewe tunaamua kumfuata yeye mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuzungumza naye na kumkaribisha mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunasema kwa umoja wetu tutamkaribisha kwa nia moja, na sisi Waislamu tunamkubali kwa sababu yule bwana anaisaidia jamii. Yeye afanyi mambo haya kama manabii wengine wanavyofanya, sijui mafuta kufanyaje. Hapana, yeye anasaidia jamii yote. Ndugu yangu, hebu naomba unisaidie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jambo kubwa kabisa ambalo tunazungumza na vyombo vya habari ni kwamba baba nabii mkuu Dr. GeorDavie amekuwa akisaidia jamii bila ubaguzi, na hasa kwa upande wetu sisi kama Waislamu. Tuna taarifa amesaidia msikiti pale Arusha zaidi ya mamilioni katika ujenzi wake na uendeshaji wake. Sasa tuliposikia ya kwamba anakuja hapa Dar es Salaam, kwenye jiji la Dar es Salaam, tukasema ni lazima sisi twende tukamuombe, kama kuna huko kwenye mitandao kuna watu wanazuiazuia wanatetea maneno, sisi tunataka kumwambia njoo, tuko tayari kukupokea, watu wa dini zote kukusikiliza ujumbe wako, karibu sana Dar es Salaam. Lakini la pili, tunapata shaka na baadhi ya watumishi wa upande wa Kikristo ambao wanamchafua Dr. GeorDavie kwa sababu wanasema kuna kesi katika mahakama ya jiji la Arusha. Ndugu zangu waandishi wa habari, hebu fanyeni research, tafiti, mgundue kama je kuna mahakama ya jiji Arusha. Arusha hakuna mahakama ya jiji, kuna mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Mahakama ya jiji iko Dar es Salaam tu, na yenyewe haishughuliki na criminal wala na mashtaka yanayohusu ndoa. Inashughulika na mashtaka haya madogo madogo yanayohusika katika masuala ya jiji, ambao unapigwa faini huko 50,000 ama unakwenda jela. Sasa leo tunaambiwa kwenye mahakama ya jiji nabii mkuu Dr. Joe eti amepelekwa huko. Huu ni upuuzi. Lakini pili, ukisoma hizo article katika Jamii Forum umuoni hakimu ni nani. Lakini pili, uoni jina la Pamela, ubini wake anaitwa Pamela nani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba namna ambavyo anadeliver katika jamii, namna anavyoisaidia jamii, kuna watu tu hawapendi, kuna watu tu wanachuki. Lakini ukweli watu wanaomjua Mwenyezi Mungu, watu wenye hofu na Mungu, wanamuona huyu bwana kwamba anarudisha kile anachokipata kwa jamii. Na hivi ndivyo Mungu anavyotaka, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoamrisha. Kwa hiyo sisi tuseme kabisa, Tunamuunga mkono katika juhudi zake na harakati zake mbalimbali ambazo anazifanya. Tunaomba aje Dar es Salaam afanye makubwa. Dar es Salaam iko tayari katika kumpokea. Na sisi tunachokiamini ya kwamba kama mtu anapata alafu anarudisha kwenye jamii yake, hata kwa Mwenyezi Mungu milango yake inafunguka. Lakini pili, eti tunasikia ya kwamba kuna ushahidi umetoka kwamba eti alikuwa anaenda nyumbani, eti kwa yule mwanamke anakaa sebleni, mara anakaa kwenye gari. Jamani, wote mnajua nabii mkuu baba Joe alivyo tajiri bilionea, anashindwa kukaa hoteli yoyote Arusha, hoteli yoyote Dar es Salaam, hoteli yoyote Nairobi, hiyo pesa ana. Kwa hiyo hebu tuache kuwachofua watumishi wa Mungu, tuache kuwachofua watu wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na yoyote anayemchafua mtu ambaye anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, huyo atalaniwa na mambo yake hawezi kwenda sawa, na shughuli yake yoyote ile, awe mwandishi, awe kwa nia njema, kwa nia mbaya, yote yataharibika haya mambo. Kwa mimi niseme na nirudie tena ya kwamba ninatia moyo baba kwamba Jumapili sisi tunashuka Kisongo pale Arusha, tunakwenda wenyewe kwa nauli yetu kwenda kumwambia baba, ongera, sisi tunakutaka wana Dar es Salaam, karibu baba nabii mkuu Dar es Salaam, tuje sisi tujumuike na wewe, tufanye na kazi na wewe Dar es Salaam. Wako tayari watu wa Dar es Salaam kukupokea, Waislamu kwa Wakristo na wasiokuwa na Mungu. Lakini pili, uweze eti kusema kuna mtu amejichora tatuu, eti kwa nini huyo mtu hujamkemea, hujafanya nini? Jamani, kwa Mwenyezi Mungu, kwenye imani zozote zile, iwe kwenye Qur'an, iwe huko kwenye Bible, hakuna mahala tutamwacha mtu eti kisa amejichora tatuu kwamba huyo hawezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu au huko hawezi kupelekwa mbinguni. Hakuna hii. Hakuna. Watu wangapi wana tatuu? Watu wangapi wana tatuu? Tunachokifanya ni kwamba huko walikuwa na ubatili, lakini sasa sisi tunawarudisha kwa Mwenyezi Mungu. Tunawaambia njia sahihi ni hii, hii kuchora hii ilikuwa huko nyuma wakati hawajitambui, wakati hawamjui Mwenyezi Mungu. Lakini wakati wanamjua Mwenyezi Mungu hatuwezi kuchukua mkono tukaukata. Kwa hiyo mimi niseme tuache porojo porojo, tuache maneno, tumuelekee Mwenyezi Mungu. Na watu ambao wanajitolea kuisaidia jamii tena bila ubaguzi, wanasaidia hata jamii ya Kiislamu. Hawa watu kusema kweli Mwenyezi Mungu atawalipa. Sisi hatuna cha kumlipa. Jumapili tuko Kisongo.
Asante sana.
Lakini pia kuna habari ya tuzo ambayo wameipokea kutoka kwa rais wa Burundi. Nimeangalia kwenye mitandao mbalimbali kutafuta manabii mbalimbali wakubwa hapa Afrika. Sijaona nabii ambaye amepata tuzo kama hii ya Mandela, tuzo ya amani ambayo amekabidhiwa na rais wa Burundi. Hii inajidhihirisha wazi na inajipambanua kwake kwamba nabii mkuu ni mtu wa namna gani, Dr. Joe ni mtu wa namna gani katika jamii. Mimi ninafikiri kwa Watanzania wote bila kujali imani zao, tunatakiwa kutembea kifua mbele, tunatakiwa kumlinda huyu mtu, tunatakiwa kumfanya huyu mtu kuwa alama ya utumishi. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu amjalie
Amin.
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 wepesi katika kila shughuli atakayofanya.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nasema kwamba Nabii Mkuu Dr. Joe ni mtu ambaye anasaidia jamii, amesaidia yatima, amesaidia wasiokuwa na uwezo, amesaidia jamii nyingi sana za aina mbalimbali na bila ubaguzi wa dini wala ukabila. Nabii mkuu hana ukabila. Nabii mkuu anamsaidia kila mwenye mahitaji. Nabii mkuu imetokea kwamba yeye sasa hivi ndio gumzo katika nchi hii. Yeye ni gumzo katika Afrika kwa sababu kupata ile nishani ya Mandela, Mandela Peace, sio kitu cha mchezo, ni kitu kikubwa sana. Na Mandela ukiangalia yeye mwenyewe binafsi alikuwa sio mtu wa mchezo. Ile ni icon ya South Africa, ni icon ya Afrika. Mandela na Nyerere ni icon za Afrika hizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amethaminika mpaka rais anafikiria kumuita kwenda kumpa hiyo nishani. Kwa hiyo leo hii si Jamii Forum sijui na nini wanaweza kumchafua.
Kitu ambacho ni cha upuzi kabisa, kitu ambacho sisi tunasema sio kweli, na hawatafanikiwa watu kama hao, kwa sababu wanazungumza vitu vya uongo, na mtu muongo Mwenyezi Mungu hamtaki mtu muongo.
Sawa sawa.
Sisi tunasema hivi, sisi tunampongeza na sisi tunaenda Arusha kwenda kumsalimia, na tunasema tunamtaka sana aje Dar es Salaam, kwa sababu tunaona kabisa anasaidia pamoja na maombi, pia anasaidia kwa moja kwa moja. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.
Alaykum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi ni Muislamu na sina ubaguzi. Na hao waandishi wa habari nasema kwamba wanembagua nabii mkuu hatuko pamoja nao. Na sisi tutaomba dua tufike mpaka Arusha siku ya Jumapili tuonane naye na tupange na aje hapa Dar es Salaam. Na vile vile hao wanembagua baadaye watamuomba, sababu mtu mkweli basi Mwenyezi Mungu kumpa neema. Na sisi Waislamu tukishirikiana na nabii, naona kwamba Dar es Salaam patawaka moto, hata hao wanaoleta unafiki watakimbia. Na waandishi wa habari ninavyomwambieni, mimi na wenzangu katika timu hii tulikaa hapa, tutaomba Mungu, lazima tuende Arusha tukakutane na nabii, sababu tumemuona mtu wa ukweli na anasaidia jamii na jamii wameshamuelewa. Na sisi watu wa Dar es Salaam tunauliza yukoje mnabii, lakini naona watu wa Dar es Salaam watamuona huyu mnabii. Sina cha zaidi. Naona na hatutawasikiliza hawa wanafiki. Naona kama kuna unafiki ndani mwake humo, kikulacho kiko maungoni mwako. Kwa hiyo taomba dua tufike mpaka kwa nabii siku ya Jumapili tuonane naye na tutampokea hapa Dar es Salaam. Asante sana. Nabii mkuu tutakuwa naye pamoja. Sisi wazee wa Dar es Salaam tunakwenda Arusha tukakae naye, lazima tukae naye tumlete Dar es Salaam. Hakuna mjadala. Sababu baadhi ya Wakristo tumeshaona kwamba kuna mgogoro, wanamchafua makusudi. Wanaelewa kwamba wanafanya kweli, lakini wanamchafua, na sisi hatutakubali. Waislamu wa Dar es Salaam
Takbir, takbir.
tutamleta, na siwe na wasiwasi, tupo pamoja naye, sababu tumemuelewa na tumeshasikiliza. Unaona bwana, lakini watu wengi wanamchafua mara hivi mara hivi. Sisi hatutakubali. Na mtu kama huyo sisi hatutakuwa naye pamoja hata mara moja. Mwandishi wa habari naeleza vitu kama hiyo. Nabii karibu Dar es Salaam, lakini tunakutoka sisi hapa, naona wazee na akili zetu, naona bwana, sisi ni wazee, tunakwenda Arusha na Mwenyezi Mungu atusaidie tufike salama.
Amin, amin.
Mimi nasema hivi, baadhi ya Wakristo wanamchafua, na mwandishi wa habari huyu, mimi mzee na huyu mzee mwenzetu mnabii, lazima tutakwenda kuongea naye na lazima aje Dar es Salaam. Mtu mbaya, naona bwana, lazima umchukue waonane, lakini nasema kwamba huyu ni mtu wa ukweli na lalosema linatendeka. Nabii mkuu Afrika yote imemkubali. Wewe kama nani? Rais wa Burundi kamuita, kampa tunzo. Wewe kama nani? Hatutakuwa pamoja na wewe hata siku moja.
Takbir, takbir. Allahu akbar.
Lazima twende Arusha. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.